Nataka tufanye. Haleluya.
Amen.
Nataka kuona watu mkirudia nyuma yangu kwa bidii kubwa. Mi mwenyewe sina sababu sana za kufanya haya, lakini kwa sababu ya wito na kukutoa wewe inanibidi nifanye. Haleluya.
Amen.
Sasa usipofanya kwa bidii, mimi namaliza mapema. Unajua, nikiona watu wamechangamka, wametoka kwenye viti, kila mmoja anashughulika na roho yake na familia yake, anajikomboa mwenyewe, anakomboa na uzao wake, anakomboa mpaka nguo aliyovaa ya mtumba iliyoleta laana na mikosi, iliyoleta umaskini, ameikataa. Yaani hapo mimi mwenyewe napata mafunuo ya kuendelea kuvunja. Sasa ukikaa tu, mimi nitaacha mapema, nitasema amen. Haleluya. Sasa twende mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninasimama.
Ninasimama kwa zamu yangu kukemea kila roho zinazonifuatilia, kila dalili, dalili za laana zilizoingia kwenye maisha yangu, kuharibu uchumi wangu, mimi na familia yangu, kama yule mwanamke ambaye alifiwa na mume wake, na mume wake alikuwa ni nabii, lakini alimwachia madeni.
kukemea kila roho zinazonifuatilia, kila dalili, dalili za laana, zilizoingia kwenye maisha yangu, kuharibu uchumi wangu, mimi na familia yangu, kama yule mwanamke, ambaye alifiwa na mume wake, alikuwa ni nabii, lakini alimwachia madeni, Watoto wake walikuwa wachukuliwe, kupelekwa utumwani, lakini kupitia neno,
Watoto wake walikuwa wachukuliwe, kupelekwa utumwani,
Lakini kupitia
neno la kinabii, yule mwanamke alikomboa uzao wake, Na mimi kwa nafasi yangu, ninasimama, kukemea, kila roho, inayokula uchumi wangu, inayokula biashara zangu, kila roho, roho za giza, zilizotumwa, kuleta madeni, madeni kwenye nyumba yangu, madeni kwenye uchumi wangu, madeni kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu, Hiyo roho, roho ya kukopakopa, kwenye maisha yangu, Ee Yesu, naomba rehema leo, niondolee hiyo roho, kwa jina la Yesu, Kila roho, roho ya Babeli, iliyonishikilia, hiyo roho, roho ya yule mfalme, Nebukadreza, roho inayotesa watu, iliyowachukua na kuwatupa kwenye tanuru, siku ya leo, ninatoka, kwenye hizo roho,
neno la kinabii, yule mwanamke alikomboa uzao wake. Na mimi kwa nafasi yangu ninasimama kukemea kila roho inayokula uchumi wangu, inayokula biashara zangu, kila roho, roho za giza zilizotumwa kuleta madeni, madeni kwenye nyumba yangu, madeni kwenye uchumi wangu, madeni kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu. hiyo roho, roho ya kukopakopa kwenye maisha yangu, Ee Yesu, naomba rehema leo, niondolee hiyo roho, kwa jina la Yesu. kila roho, roho ya Babeli iliyonishikilia, hiyo roho, roho ya yule mfalme Nebukadreza, roho inayotesa watu, iliyowachukua kuwatupa kwenye tanuru, siku ya leo, ninatoka
kwenye hizo roho,
roho za giza, roho za Babeli, roho za mfalme Nebukadreza, leo tunazivunja kwenye familia zetu, hizo roho za uonevu, hizo roho za utumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ikateketeze hizo roho zote, roho za umaskini, roho ya kukosa kazi, roho ya kukaa kazini muda mfupi, kwa jina la Yesu, Leo ninavunja, hiyo roho ya kutapeliwa, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza, kila roho, roho za magonjwa sugu, magonjwa sugu, yanayoleta ugumba, yanayoleta kutokuzalisha, kwenye maisha yangu, leo ninaikataa, hiyo roho ya Efraimu, kwenye maisha yangu, roho ya utasa, nimeivunja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kupitia Kumbukumbu la Torati 28, mstari wa 21,
roho za giza, roho za Babeli, roho za mfalme Nebukadreza, leo tunazivunja kwenye familia zetu, hizo roho za uonevu, hizo roho za utumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ikateketeze hizo roho zote, roho za umaskini, roho ya kukosa kazi, roho ya kukaa kwa jina la Yesu. Leo ninavunja hizo roho ya kutapeliwa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza kila roho, roho za magonjwa sugu, magonjwa sugu yanayoleta ugumba, yanayoleta kutokuzalisha kwenye maisha yangu, leo ninaikataa ile roho ya Efraimu kwenye maisha yangu, roho ya utasa nimeivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kupitia Kumbukumbu la Torati 28, mstari wa 21, hadi mstari wa 27, mpaka wa 28,
mstari wa 27, mstari wa 28, mstari wa 35, na ule mstari wa 59, na ule mstari wa 65, Hizo roho zote zikavunjike kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
mstari wa 35, na ule mstari wa 59, na ule mstari wa 65. Hizo roho zote zikavunjike kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Kila pepo, pepo nyemelezi, pepo la ukimwi, linaloninyemelea kwa jina la Yesu, ninaamuru vikaniachie, kwa jina la Yesu, Magonjwa ya kurithi, kutoka kwenye familia, leo yakaniachie, Hiyo sukari, sukari ya kurithi, sukari ya kutupiwa, sukari ya kunuiziwa, kwa jina la Yesu, Hiyo sukari ikaachie maisha yangu, Kila magonjwa, kwa majina yao, ikiwemo ukimwi, ikiwemo kansa, ikiwemo chochote kilichotumwa kama siafu kwenye mwili wangu, wale wadudu wanaotembea kwenye mwili wangu, ewe miguu, inayowaka moto, kwa jina la Yesu, ninaamuru hizo nguvu, zikaachie maisha yangu, kwa jina la Yesu, Kila roho, roho ya udokozi, udokozi wa fedha, udokozi wa mali ya mtu, kwa jina la Yesu, ninaivua kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, Roho za mabibi, roho za mababu, kwenye ukoo wetu, tumeabudu sanamu, pasipo kujua, Leo ninaomba, damu ya Yesu ipite, ikaondoe, hizo nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja, kila madhabahu, madhabahu za giza, zinazotesa maisha yangu, kwa jina la Yesu, Kila muashera, kila muashera, muashera wa magonjwa, muashera wa mateso, muashera wa mahangaiko, muashera wa kukosa pesa, muashera wa umaskini, uliopandwa, kupitia jina langu, kupitia jina ya watoto wangu, kupitia ukoo wetu, kwa jina la Yesu, Muashera, ndoa yangu uliopandwa, leo nateseka, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, Huo muashera ukavunjike, ukakatike, ukakauke, kama makapi.
Kila pepo, pepo nyemelezi, pepo la ukimwi linaloninyemelea kwa jina la Yesu, ninaamuru likaniachie kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi kutoka kwenye familia leo yakaniachie. Hiyo sukari, sukari ya kurithi, sukari ya kutupiwa, sukari ya kunuiziwa, kwa jina la Yesu. Hiyo sukari ikaachie maisha yangu. Kila magonjwa kwa majina yao, ikiwemo ukimwi, ikiwemo kansa, ikiwemo chochote kilichotumwa kama siafu kwenye mwili wangu, wale wadudu wanaotembea kwenye mwili wangu, ewe miguu inayowaka moto, kwa jina la Yesu, ninaamuru hizo nguvu zikaachie maisha yangu, kwa jina la Yesu. Kila roho, roho ya udokozi, udokozi wa fedha, udokozi wa mali, kwa jina la Yesu, ninaivua kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Roho za mabibi, roho za mababu, kwenye ukoo wetu, tumeabudu sanamu pasipo kujua. Leo ninaomba kwa damu ya Yesu ikaondoe hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja kila madhabahu, madhabahu za giza zinazotesa maisha yangu, kwa jina la Yesu. Kila muashera, kila muashera, muashera wa magonjwa, muashera wa mateso, muashera wa mahangaiko, muashera wa kukosa pesa, muashera wa umaskini uliopandwa kupitia jina langu, kupitia jina la watoto wangu, kupitia ukoo wetu, kwa jina la Yesu. Ewe muashera kwenye mahusiano yangu uliopandwa, na leo nateseka kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu. Huo muashera ukavunjike, ukakatike, ukakauke Kama makapi.
Ninauwasha moto, Huo muashera hautakiwi kuishi, maana uko kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Hiyo roho ya uvivu, uvivu kwenye kazi, uvivu kwenye maisha yangu, uvivu huo uondoke, kwa jina la Yesu.
Ninauwasha moto huo muashera hautakiwi kuishi, maana upo kinyume na maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uvivu, uvivu kwenye kazi, uvivu kwenye maisha yangu, uvivu uondoke kwa jina la Yesu.
Kamba yoyote, iliyofungiwa, nimefungiwa nira, wasioamini, kwa jina la Yesu, ninakata hiyo kamba, ninakata hiyo kamba, ninakata huo muunganiko, muunganiko wa kipepo, kwa jina la Yesu, Uachie maisha yangu.
Kamba yoyote iliyofungiwa, nimefungiwa nira kwa wasioamini, kwa jina la Yesu, Ninakata hiyo kamba, ninakata hiyo kamba, ninakata huo muunganiko, muunganiko wa kipepo, Kwa jina la Yesu. Uachie maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Pray, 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 pray. Piga makofi huku unaomba, huku unaomba, huku unaomba,
Tunateketeza na kusambaratisha, tunavunja na
Kila roho
huku
kuondoa
zozote,
unaomba, huku
kila uovu na
hayo magonjwa
ukimshukuru Mungu.
uharibifu wa aina zote
Piga makofi, piga
tunayaondoa,
kwenye maisha
makofi.
hiyo tauni
yangu, kila uharibifu,
Omba, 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 omba.
tunaiondoa, hayo
kila mwongozo,
Maanisha, maanisha,
majipu
kila
maanisha.
ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo, ninayatupa mbali, ninayazima kila magonjwa, kila taabu iliyotajwa kwenye hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ninayazima sambamba na ufunuo wa kuzima kila mateso, kila magonjwa, ninazima hayo magonjwa, hiyo tauni, hayo majipu kwangu na kwa familia yangu na kwa watu wangu wa karibu, ninazima, ninazima.
kinachoshurutisha ninakifuta, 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 ninakifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninateketeza maradhi, ninaondoa taarifa za mauti, ninaondoa taarifa za vifo, taarifa za vifo kwenye familia, taarifa za vifo kwenye maeneo yote, mauti ninaziondoa kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu, kwa familia ya kiroho, kwa familia ya kiroho, familia na kila eneo la maisha, katika ndoa, katika mahusiano, kwa taifa hili, kwa kanisa, kwa wote walioko mahali hapa.
Imayasayantalabosekete. Oh my Lord, my God, zimisha, zimisha hayo magonjwa, yazimishe yaliyotajwa kwenye Kumbukumbu la Torati, zimisha, zimisha yaliyotajwa kwenye kitabu cha Hosea, nasema zimisha, zimisha hayo mateso yaliyotajwa kwenye kitabu cha Samueli wa pili, zimisha, zimisha kwa jina la Yesu.
Ninavunja, ninatoesha, ninaangamiza, ninasambaratisha zile laana. Ziachie sasa, ziachie sasa, ziachie wana wa Mungu na familia zao. Laana zitoweke, laana zitoweke za kuabudu sanamu, zitoweke, zitoweke, ziachie hizo nguvu za sanamu.
Zimisha, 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 zimisha hiyo pele, huu upele ukae mbali na maisha yako.
Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umeambiwa ya kwamba binti zako wataondolewa mbele ya macho yako, punda zako zitaondolewa mbele ya macho yako, ng'ombe zako zitaondolewa mbele ya macho yako.
Tunateketeza, tunasambaratisha, tunabomoa, tunabomoa, tunaharibu, tunaharibu huo umasikini, laana za umasikini, laana katika uchumi, laana katika uchumi, achia, achia leo, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu hai.
Utajenga nyumba lakini usikae. Hiyo ni laana. Mwambie Bwana, ninaizimisha, ninaizimisha biashara yako itoe kwenye hilo giza, itoe kwenye hilo gereza, itoe, itoe hiyo laana iliyonenwa kwenye ardhi, iliyotupwa kwenye ardhi, unatembea nayo kwenye ardhi.
Tunazima, tunazima laana za maradhi, magonjwa na mateso, achia, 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 achia in Jesus name.
Mwambie leo Bwana, kwa neno ya leo, kama kuna dalili zozote miongoni mwa zilizotajwa, mwambie Bwana hizo dalili aziondoe kwenye maisha yako.
Rakasekerebosaka rimayeketembobosa rimayekerebobosaka riyabababaseke. Moto, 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 moto.
Yamkini ni madeni, yamkini ni magonjwa sugu, yamkini ni kufilisika.
Arakabababa.
Umefilisika, wala umefilisika vipi?
Achia, achia laana za bumbuazi, laana za bumbuazi, laana za kukosa mzigo na nguvu ya utendaji, laana za kutokujielewa.
Iko nguvu inaachiliwa inayowatoa watu kwenye madeni, inawatoa watu kwenye magonjwa sugu, inawatoa watu kwenye roho ya kufilisika. Mwambie Bwana akutoe, ikiwa ni ndugu zako, ikiwa ni rafiki zako wa karibu, ikiwa ni wazazi wako, ikiwa ni kaka yako, ikiwa ni dada yako, mwambie Bwana, ninamtoa.
Achia, achia laana za kutokujitambua. Achia. Tunazizima, tunazizima, tunazizima. Zimika, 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 zimika kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Wahamishe, wahamishe, uhamishe uzao wako, uhamishe uzao wako kwenye matendo yaliyo maovu. Nasema wahamishe. Malaika wameshuka, wingu limeshuka mahali hapa, liko jeshi la malaika, liko jeshi la malaika.
Tunateketeza na kusambaratisha kila sekta, kila sehemu, kila mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana akutoe. Jesus, iko nguvu ya ajabu, iko nguvu ya ajabu, mikono linaachiliwa kwa aliyekuwa kwenye giza, aliyekuwa kwenye mateso, aliyekuwa kwenye vifungo.
Tunateketeza, tunateketeza hizo tawala za kuzimu, hizo tawala zinazokutawala, zinazolinda kuhakikisha wewe unabaki kuwa maskini, kuhakikisha unabaki kuwa mgonjwa, kuhakikisha unabaki hivyo ulivyo.
Ninaziondoa hizo dalili zote, hizo dalili zote zilizotajwa, zilianza kutajwa kwenye Zaburi ya 109 ule mstari wa 11.
Tunakataa, tunakataa, tunatoesha, tunafungua, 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 tunakuinua juu, tunakuinua juu, tunakuinua juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninazikataa, ninazikataa hizo dalili zote, ninazizima kwenye maisha yangu, zizime kwenye maisha yako, zizime kwenye maisha yako.
Moto, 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 moto wa laana, moto wa bumbuazi, laana za majipu, magonjwa sugu, laana za HIV, laana za kansa, moto, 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 laana za ukoo ziachie leo.
Leo kuna ugonjwa umeingia, haujajua ugonjwa umeingiaje. Toka mababu zako hawajawahi kuwa na huo ugonjwa, lakini uko kwako, ujue yamkini pengine ni dalili mojawapo. Leo Bwana ameachilia neema.
Utakaso wa damu leo, utakaso wa damu ya Yesu leo ni ukoo wa Kristo Yesu, ukoo wa Kristo Yesu.
Somo hili ni kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana anataka akutoe kwenye hiyo dalili ya ugonjwa, anataka Akutoe kwenye hiyo dalili ya kuvimika.
Moto, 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 moto.
Mwambie Bwana ninahama, mwambie Bwana ninahama kwa jina la Yesu.
Tunakomboa leo, tunakomboa zile haki, tunakomboa zile haki, tunakomboa zile haki zote, tunazikomboa, tunaziita kila sekta, tunaziita kila mahali, tunaziita kila upande, tunaziita moto, moto, moto.
Nasema kanisa hama, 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 hama. Nasema ihamishe familia yako, uhamishe ukoo wako, kama kwa ndugu zako wako wanaoenda kwa waganga, wako wanaotumia ilizi, wako wanaotumia nguvu za giza, wamezuia baraka kwenye familia, wamezuia baraka kwenye familia.
Fire in Jesus' name, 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 fire in Jesus' name.
Mwambie leo Bwana inawatenga na kila roho chafu, roho zozote zilizokuwa zinawavuta kwenye matendo maovu.
Rimayekekebebebe, riyakabababa, rikarabababa, rimayekese, rimayekese, rimayakarababa, rindarabobobobo.
Mwambie Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana.
Ushindi na Mungu kibali sasa tunaanza upya leo.
Wingu limeachiliwa, wingu limeachiliwa kanisa.
Leo magereza yawachie, leo mateso yawachie, leo uadui uachie, leo uharibifu aina zote uachie.
Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Ninaiona nguvu. Ni wiki ya kuzimisha, ni wiki ya kuzimisha, ni wiki ya kuzimisha.
By force, by power, kwa moto, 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 kwa moto, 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 kwa moto, moto, moto.
Zimisha yo mateso, zimisha yo magonjwa.
Haya, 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 haya.
Nasema zimisha, zimisha, usinyamaze. Bwana amekuchagua wewe, tarehe ya leo amekuchagua wewe, asikuache kwenye hayo mateso.
Wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, funguliwa, funguliwa, familia na ukoo, familia na ukoo, ndugu na marafiki, funguliwa saa hii, funguliwa saa hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Amekuchagua wewe, amekuchagua wewe. Mwambie asikupite, mwambie asikupite. Ibada ya leo, ibada ya leo, ujumbe wa leo, ujue ni wa kwako, ujue ni wa kwako, ujue ni wa kwako.
Tunakomboa haki zetu, tunakomboa haki zetu, kila eneo, kila sehemu, kila mahali, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, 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 moto.
Mwambie Bwana akutembelee, mwambie Bwana akutembelee, akutembelee kwenye kazi, akutembelee kwenye mahusiano, akutembelee kwenye ndoa.
Ile nguvu ingie kwenye familia, ile nguvu ingie kwenye kila eneo, ile nguvu imiminike, nguvu iliyoko leo, nguvu ya kwenye somo, nguvu ya kwenye ibada ya leo ikabadilishe ile mauti ikaondoke, kile kifo kikaondoke kwenye ile nyumba, kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo familia, kwa huyo aliyelengwa, kwenye hiyo familia, kwenye huo mji na taarifa zake, tunazikuza, tunazikuza
Mwambie Bwana akutembelee, mwambie Bwana akutembelee, mwambie Bwana akutembelee kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana akutembelee. Iko nguvu kwenye hili somo, iko nguvu kwenye hili somo. Usichukulie kawaida wa ugonjwa, usione ni kawaida kufizika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, sio kawaida, sio
Jina la Yesu.
kwa nchi,
kawaida,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa
akaonekane
Jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo,
Jesus,
Asante Yesu.
mwana wa Mungu aliye hai,
akaonekane. Mwambie
Asante Yesu.
aliye hai,
akaonekane.
Asante Yesu.
Hili somo ni kwa ajili yako.
aliye hai ni Bwana, aliye
Asante Yesu.
Kama sio wewe ni familia yako,
hai ni Bwana. Kwa moto,
Jina la Yesu.
kama sio wewe ni wazazi wako.
kwa moto, kwa moto,
Yes, Lord.
Unatamani na familia yako
ukombozi,
Yes, Lord.
mtoke kwenye hilo
ukombozi,
Kwa jina la Yesu.
giza, lakini bado mko kwenye hilo giza.
ukombozi, ukombozi, ukombozi uingie, ukombozi umeonekana, ukombozi umeonekana, kufunguliwa kumeonekana, ushindi umeonekana, uponyaji umeonekana, nguvu imeonekana.
Ujue leo Bwana ameliandaa hili somo kwa ajili yako, ameliandaa hili somo kwa ajili yako. Mwambie Bwana asikuache, mwambie Bwana asikupite. Atembee na maisha yako, atembee na kazi yako, atembee na biashara yako, atembee na uzao wako,
Uweza wa Bwana upo na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Ushindi uingie,
Kwa jina la Yesu.
auguse uzao wako.
Kwa jina la Yesu.
uzima uingie, afya
Unatamani uzao wako ubadilike,
Kwa jina la
iingie, mafanikio
bado mambo ni
Yesu.
yaingie, kwa
magumu. Mwambie Bwana
Kwa jina la
jina la Yesu Kristo.
ubadilishe.
Asante Yesu.
Kila sekta, kila sehemu, kwa moto, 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 moto,
Jesus.
Najua
Rima.
kwa moto, moto.
Bwana
Yes, God.
Yekeraba.
anatengeneza njia, anatengeneza nguvu zako.
Kwa nguvu zako tunakushukuru kwa uweza wako Tunakushukuru maana
Tunakushukuru kwa uweza wako, tunakushukuru maana vifungo vimevunjika kwangu na watoto wangu na ukoo wetu, tumewakomboa kwa damu ya Yesu.
vimevunjika kwangu na watoto wangu na ukoo wetu, tumewakomboa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
Kila roho ya malipizi, kila roho ya visasi tumevunja kwangu na kwa familia yangu na kwa ukoo wangu wote.
Kila roho ya malipizi, kila roho ya visasi tumevunja kwangu na kwa familia yetu na yangu na kwa ukoo wangu wote.
Tunajichovya kwenye damu yako Yesu.
Tunajichovya kwenye damu yako Bwana.
Kuanzia sasa sisi ni washindi kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa sisi ni washindi kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuanzia leo mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuanzia leo sitateseka Tena kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo Sitateseka tena. Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo, mimi nimekombolewa.
Kuanzia leo hii, Mimi nimekombolewa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kunifungua.
Kwa kunifungua.
Na kuniweka huru.
Na kuniweka huru.
Mimi na uzao wangu.
Mimi na uzao wangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho ya Efraimu.
Kila roho ya Efraimu Imeondoka kwenye mji wangu.
imeondoka kwenye mji wangu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa upendeleo wako.
Kwa upendeleo.
Nimeshuka kwako.
Nimeshuka kwako.
Ili wewe Mungu ukazidi kuinuliwa.
Ili wewe Mungu Ukazidi kuinuliwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Imekuwa kwangu.
Imekuwa kwangu.
Nikaone maombi haya yakifanyika katika ulimwengu wa mwili, nikashuhudie kwa macho yangu
Nikaone maombi haya yakifanyika katika ulimwengu wa mwili. Nikashuhudie
Kwa macho yangu.
baraka zangu katika jina la Yesu.
Baraka zangu. Katika jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu.